Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Falaqad faza almuttaqun. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia Mtume Muhammad rehma na amani za Allah ziwe juu yake, katika fursa hii na wakati kama huu, insha Allah biidhnillahi ta'ala, tutakumbushana kuhusiana na maudhu adabu nia, namna ya kuweka nia au manuizi au kuweka azma katika kutekeleza jambo. Tunaanza hapa katika maudhui yetu hii kwamba yu'minu almuslim biqadr sha'ni niyya, mu'min Muislamu lazima akuwe na ajue uhatari wa jambo la nia. Hakika nia au azma ni jambo kubwa kabisa kwa Muislamu. Wa ahmiyatuha lisair al-a'mal ad-diniya wa dunyawiya. Pia azma ama kuweka nia ina umuhimu kabisa, haswa katika mambo ya ibada, mambo masala ya dini na pia vile vile masala ya kiulimwengu. Tunapokuwa tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zetu zote, lazima kwanza nia ikuwe mbele. Tunafanya kwa ajili na tunatekeleza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kiumbe kingine kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada, kila aina ya ibada. Pia vile vile katika shughuli zetu na maisha yetu ya dunia leo, katika kutafuta riziki za halali, kufanya kazi za mubaha, ni kwamba pia Muislamu mu'min atakana pia akuwe na nia katika kutafuta na kushughulikia kazi kama ile. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelithibitisha kwamba nia inapatikana katika ibada zote zile, nguzo tano za Uislamu na pia vile vile nguzo sita za imani na pia vile vile nguzo za ihsan na aina zote za ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza tumtakasie yeye ibada akisema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahuddin. Suratul Bayyina aya ya 5. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama umiru, hawakuamrishwa ama hatukuamrisha, illa liya'budu Allah, isipokuwa katika lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina lahuddin, katika hali ya kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala dini, katika hali ya kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada ambayo mu'min anashughulika nayo. Zimekuja aya nyingi ambazo zinatuhimiza tutengeze nia zetu, tuwe na azima nzuri wakati wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada mbalimbali. Lakini tutatosheka na aya kama ile ambayo tumesoma katika Suratul Bayyina aya 5. Pia vile vile imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo iko katika Sahih Bukhari na pia vile vile iko katika Sahih Muslim na pia vile vile iko katika Sunan Abi Dauda na Tirmidhi na Nasai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Innamal a'malu, hakika ya matendo, hakika ya ibada, binniyati, huzingatiwa kwa azma ambayo mja imekuwa ni kusuduli yake ya kutekeleza ibada kama ile. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika ya kila mja atalipwa kulingana na kile alichokinuia. Kwa hivyo hapa tunapata ufahamu na kufundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hakika ibada ambayo tunaitekeleza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala inakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kulingamana na vile tumenuia, kulingamana na azma yetu. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa inma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Pia vile vile ni hadith ambayo iko katika Sahihi Muslim na vile vile Musnad Imam Ahmad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii, hakika Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnapotekeleza ibada haangalii sura zenu, kwamba wewe ni mrembo namna gani, wewe umeumbika namna gani, naam, ama wewe unafanana vipi. Wa amwalikum, wala vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii zile mali ambazo mnazo. Wa inama yanzur ila qulubikum, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia katika nyoyo zenu. Wa amalikum, na vile vile Mwenyezi Mungu anaangalia matendo yenu. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa yandhuru ila qulubikum, anaangalia katika nyoyo zenu. Hapa Mwenyezi Mungu anaangalia nia, azma ya kutekeleza ibada kama ile. Umeitekeleza kwa nia ipi? Kwa azma ipi? Je, umemtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada ama umefanya ile ibada ili uonekaniwe au usifiwe au utajwe kwa wingi kwamba wewe ni mchaji Mungu? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala inama yandhuru ila qulubi nas, yandhuru ila niyati nas, yandhuru ila niyati nas kaifa abadullah Subhanahu wa Ta'ala wa hadhihi alkayfiyya. Hivyo hapa tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuangalia katika nyoyo zetu, anaangalia nia zetu, tumeitekeleza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ama tumeitekeleza katika malengo tofauti. Fania ila alqulubi nadharun, fanadharu ila alqulubi nadharun ila niyat. Sema kwamba wanazuoni wetu wema anasema kama Mwenyezi Mungu kuangalia katika nyoyo zetu ni kuangalia ile nia ambayo tumeitekeleza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au namna gani. Hivyo hapa ndugu zangu Waislamu, nahimizwa ibada ambayo unaifanya ama unapokuwa unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada tofauti tofauti, basi hakikisha kwamba nia yako ni safi. Hakikisha kwamba azma unamtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada kama ile. Ndivyo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali na ibada yako itakuwa makbul inda Allahi Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama anatupigia mfano mwema akisema, man hamma bihasanatin walam yamalha kutibat lahu hasana. Man hamma bihasanatin, atakayenuia, atakayekuwa azma, atakayekuwa na azma ya kufanya wema, kufanya wema, kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ibada tofauti, walam ya'malha kutibat lahu hasana, wala hakuafikiwa kufanya ile ibada, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale malaika alkataba wanamwandikia kwamba yeye amefanya wema.
Sababu gani? Kwa sababu amekuwa na nia ya kutenda wema, lakini hakuafikiwa kwa kule kutenda wema. Mfano, amekuwa na azma ya kwamba lau Allah Subhanahu wa Ta'ala atanijalia nikapata pesa fulani nitaenda haji au umra, lakini hakuafikiwa. Basi kulingana na ile nia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia kwamba yeye amefanya ibada ya haji au umra. Au vile vile akakuwa na nia ya kwamba leo nitakuwa hali nzuri kama hii, na mimi nitatoa sadaka fulani au nitafanya kitu fulani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi pale huandikiwa kwamba amefanya ule wema. Famujarrad alhimam salih kana alamalu salihan yathbutu bihi alajr wa tahsul bihi almathuba wa dhalika lifadilati niyya as-salihah. Sema famujarrad alhimma, kwa kule kuwa na hamu ya kutekeleza ile ibada nzuri, amalu salih, kana alamalu salihan yathbutu bihi alajr, bas anaandikiwa kwamba amefanya ule wema na anaandikiwa kwamba ana malipo katika yule wema ambayo alikusudia, lakini hakuafikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tahsulu bihi almathuba wa dhalika lifadilati niyya as-salihah, na huwa anapata malipo mema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni kwamba kwa sababu ya ameweka nia safi na ni fadla ya kuwa na nia safi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawa ni kutueleza kwamba annasu arbaa, watu ni sampuli nne. Rajulun atahu Allahu azza wa jalla ilman wa malan fahuwa ya'malu biilmihi fi malihi. Mtu wa kwanza, rajulun atahu Allahu azza wa jalla ilman wa amalan fahuwa ya'malu biilmihi fi malihi. Mtu wa kwanza katika wale watu wanne ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja ni kwamba mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempatia elimu hapa elimu shar'i, wa malan, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akawa ni mwenye kuwa na mali. Fahuwa ya'malu biilmihi, kwa hivyo yeye katika ile elimu yake anaifanyia kazi fi malihi, kwa ajili ya kutekeleza ile mali yake. Analinda ile mali na anatoa sadaka kulingamana na vile sheria inavyomweleza, na pia vile vile anatoa zaka, na pia vile vile huenda haji, na pia vile vile akafanya umra na kusaidia wasiojiweza na kupeleka kusaidia ile mali yake, ile elimu yake ambayo anayo inamuongoza kwa ile mali yake, akawa anamhudumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu rajulun, basi mtu akasema, lau akatamani mwingine kando, lau atani Allahu Ta'ala mithla ma atahu Allahu la amiltu kama amila, natamani lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angenipatia vile alivyompatia yule, la amiltu kama amila, bas na mimi pia ningefanya vile alivyofanya yule. Hasa hapa anaweka nia na pia anatamani lao Allah Subhanahu wa Ta'ala atampatia vile alivyompatia yule mtu wa kwanza. Fahuma fil ajri sawa, sasa hawa katika malipo wanaoko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wa kwanza ametamani ya kwamba kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia elimu na mali, akawa anaitumikia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi huyu wa pili akawa yuwatamani ya kwamba lau Allah Subhanahu wa Ta'ala atanipatia kama alivyompatia fulani, na mimi pia ningefanya vile yule wa kwanza alifanya. Wa rajulun atahu Allahu mala wa lam yu'tihi ilman fahuwa yatakhabbat fi malihi. Mtu mwingine wa tatu yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mali lakini hakumpa elimu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mali lakini hakumpa elimu. Sema walam yu'tihi ilman, Mwenyezi Mungu hakumpa elimu, fa huwa yatakhabbat fi malihi. Sasa yeye ile mali yake haitoi katika au aishughuli, yani atoi mali yake kulingana na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na ujuzi na elimu. Fayaqulu rajulun, mtu wa nne akasema, lau atani Allahu mithla ma atahu la amiltu kama ya'malu, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angenipatia mali kama alivyompa fulani, basi ningefanya vile yule anavyofanya. Labda yule wa tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mali na hakumpa elimu ya kumuongoza katika ile mali, basi yeye akawa ni anasa za ulimwengu, starehe, maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hana lolote ambalo anafanya la akhira. Yeye ni starehe na anasa na maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesahau Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alimpatia ile mali, kwa sababu hana elimu, hana ujuzi. Fa huwa yatakhabbat fi malihi, yeye akawa yuachezea mali yake anasa nyingi na starehe nyingi. Sasa huyu mtu wa nne akasema, leo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mimi angenipatia mali kama alivyompatia fulani, basi ningestarehe, ningeishi vizuri maisha duniani, na mimi pia ningekuwa na anasa. Basi yule mtu wa nne huyu, fayaqulu rajulun, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba huyu sasa vile, fayaqulu rajulun law atani Allahu mithla ma atahu la amiltu mithla amil fahuma fil wizr sawa. Sasa huyu wa nne na huyu wa tatu katika madhambi wako sawa. Kwa sababu gani? Sababu yeye alikuwa na hamu, alikuwa na nia ya kwamba lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwenye kumpatia mali, basi na yeye pia angestarehe zaidi, angekuwa katika anasa za ulimwengu. Sasa hapa ndugu zangu Waislamu, mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia hapa kwa hawa watu wanne, sisi kwetu ni mazingatio. Mazingatio, na tuwe na mazingatio kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ya kheri, na wala tuwe na nia safi wakati wa kutekeleza ibada kama hizi. Ndugu zangu Waislamu, tunapokuwa tunaendelea na maudhui yetu kama haya ya nia, kwamba yani nia inapokuwa safi, basi ibada yako ambayo unaifanya inakuwa ni safi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama nia inapokuwa nia yako si mzuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anakuwa mwenye kulipa madhambi. Naona wale wanashirika katika thawabu kwa sababu ya nia zao safi, na hao nao mtu watatu na wanne nao pia wanashiriki katika madhambi kwa sababu ya nia zao ni mbovu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hapa ndugu zangu Waislamu, tunahimizwa ya kwamba tuwe watu ambao mwenye kutekeleza ibada katika nia safi. Pia vile vile katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea ya kutoka kwa Sahih Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anazungumzia masala ya nia, sema idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtul fi an-nari, falqatilu walmaqtul fi an-nari. Idha iltaqa almuslimani bisayfayhima, Waislamu wawili wanapopambana na panga zao kwa kutaka kukatana, falqatlu walmaqtulu fi nnari, wote wawili ikiwa mmoja ataumuua mwenzake, wote waenda motoni. Falqatilu, aliyeua, walmaktulu, aliyeuawa, fi nnari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba wataingia wapi? Wataingia motoni. Faqila ya Rasulullah hadha alqatilu, swahaba akasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadha alqatilu fama balu almaqtul, je, yule ambaye ameua amefanya madhambi, fama balu almaqtul, vipi yule ambaye Ameuawa? Faqala sallallahu alaihi wasallama li'annahu arada qatla sahibihi, hakika huyu aliyeuawa alikuwa na nia, alikuwa na mbinu, akipambana naye amuue mwenzake. Fasawatu nia alfasida, kwa sababu sasa nia hapa imekuwa ni mbaya kwa wao wote. Fasawat nia alfasida wal irada as-sayyi'a baina qatil mustawjibu linnar wa baina maqtulin laula niyat alfasida lakana min ahli aljanna. Fasawat nia alfasida, bas nia mbovu zikaoana wa arada sayyi wa irada sayyi'a baina qatil, na kutaka kumuua mwenzake yule ambaye alimuua mustawjib linnar, ambaye yeye amekuwa kwa sababu ya kuingia motoni. Wa baina maktulin, na yule ambaye aliuawa, laula niyat alfasida lakana min ahli janna, yeye kwa sababu yeye pia alikuwa na nia kumuua mwenzake, basi nia yake pia ilikuwa ni mbovu. Lau kama nia yake ingelikuwa nzuri, lakana min ahli janna, basi angekuwa mwekwenda wapi? Peponi. Lakini yeye pia alikuwa anafanya bidii na hima ya kwamba leo atampata mwenzake katika sehemu nzuri atamuua. Basi hao kwa sababu nia yao imekuwa ni moja, basi wao imekuwa ni sababu ya kuingia wapi? Motoni. Sasa unakuta kwamba hao watu wawili, ndugu zangu Muislamu, wanaenda motoni kwa sababu mmoja ameua mwenzake kwa sababu ya nia. Nia zao zimeoana. Nia zao zimeoana, yule ambaye ameuawa na yule ambaye aliua, wote wanaingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadha billah. Hivyo ndugu zangu Waislamu, kullu hadha yuakidu ma yatakiduhu almuslim fi khatari niyya wa khatar sha'niha wa kabir ahamiyatiha. Kullu hadha yuakidu, hii inahakikisha, inatoa uhakikisho ma yatakiduhu almuslim fi khatari niyya, Muislamu anaoitakidi kwamba na anapojua kwamba nia ni kitu hatari sana, ambapo inatakana achunge na aisafishe nia yake. Wa adhamu sha'niha, na pia vile vile jambo la nia ni jambo kubwa kabisa. Wa kabiri ahmiyatuha, falidha huwa yabni sair a'malihi ala salih niyati. Kwa hivyo ile mambo yake mema anayajenga bisairi amalihi ala salih niyati, mambo yake mema anayajenga kwa nia safi, na pia vile vile mambo yake mabaya anayajenga kwa nia mbovu, kama vile tulivyoona hawa Waislamu wawili ambao wenye kupigana na mapanga, mwenye muuaji na yule ambaye aliuawa, wote wanaenda wapi? Wanaenda motoni. Kama yabdul juhudahu fi anna la ya'malu amalan biduni niyya. Pia vile vile mu'min au ntakana mtu akuwe na juhudi ya kwamba annahu la ya'mal amalan biduni niyya, kwamba yeye hafanyi ibada yote, hafanyi kazi yoyote, matendo yote hayafanyi, haitekelezi isipokuwa kwa nia, au nia ghairu saliha, au ajiepushe na nia ambayo si nzuri. Idhi nia ruhul amal wa qiwamuhu, hakika nia ni roho ya ibada na ndio msingi wa ibada. Sasa ibada lazima iwe na nia. Sasa hiyo nia yatofautiana. Je, ile nia nia safi au ni vipi? Idha kana nia saliha fal amal hadha amalu salih wa kiwamuhu, itakuwa kwamba ile ibada ni nzuri na msingi wake umekuwa ni msingi mzuri. Na ikiwa pia nia yake ni mbaya, basi ile ibada yake inakuwa ni mbaya, kwa sababu msingi wake na roho ya ibada yake inakuwa ni mbaya. Sihatuhu min sihatiha wa fasaduhu min fasadiha. Kwa hivyo kusihi kwa nia, usahishaji wa nia, usafi wa nia Ni usafi wa ibada, ni usafi wa matendo yako, ni usafi wa ibada yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fasaduhu min fasadiha, na pia vile vile ile nia yako inapokuwa mbaya mbovu, basi inasababisha ile ibada yako pia inakuwa ni mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal amalu biduni niyya saibuhu mira'un mutakallifun mamkutun, na ibada au matendo ambayo bila nia, basi ni ile ibada ya kuonekaniwa, ibada ya kuonekaniwa, kujikalifisha ya mbele ya watu. Na pia vile vile mamkutu ni ibada ambayo ina hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndugu zangu Waislamu, kama yatakidu muslim anna niyya ruknul a'mal wa shartuha, hakika Muislamu anaitakidi kwamba hakika nia ruknul a'mal wa shartuha, vile vile nia ni nguzo katika nguzo za ibada. Ukiangalia katika nguzo za swala 14, nguzo ya kwanza alqiyamu lilqadir, kusimama kwa mwenye uwezo. Nguzo ya pili an-nia, nia inakuja sehemu ya pili. Unaona? Sehemu nia inakuja katika nguzo ya pili katika nguzo za swala. Hasa unakuta kwamba nia inakuwa katika zile nguzo za ibada za mwanzo mwanzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nia ruhul amal wa kiwamihi, nia ni roho ya ibada na ni msingi wa ile ibada ambayo unaitekeleza. Fa innahu yara anna niyya laysat mujarrad lafdh bil lisan, hakika nia si kule kutamka tu kwa ulimi, Allahumma nawaitu kadha, ewe Mwenyezi Mungu nimenuia kufanya jambo fulani. Hapana, nia mahalluha alqalb, nia sehemu yake ni wapi? Ni moyoni. Wewe unajua unatekeleza ibada hii ni ibada gani, unajua kabisa hii swala ambayo unaiswali ni swala ya asri, hii swala ambayo unaiswali ni swala ya dhuhuri, hii swala ambayo unaiswali ni swala ya magharibi na isha na alfajiri. So wewe mwenyewe unajua kwamba hii swala ya alfajiri ina raka ngapi. Sasa pindi unaposimama katika kutekeleza ile ibada, unajua unatekeleza ibada ipi. Sasa laysat bimujarrad talaffudh, sio matamshi Allahumma nawaitu kadha, ewe Mwenyezi Mungu hakika mimi nimenuia kitu fulani, isipokuwa nia mahaluha alqalbu, nia sehemu yake au makazi yake ni wapi? Ni moyoni. Pia vile vile almuslim idhan ya'takidu anna al-amal al-mubaha yanqalibu bi husni niyya ta'a dhat ajri wa mathuba. Muislamu pia anajua kwamba ama anaitakidi kwamba anna al-amal al-mubah, hakika kazi ya halali, yanqalibu bi husni niyya, inageuka inabadilika kwa ajili ya nia safi. Nia safi taa, ikawa ni taa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhat ajrun wa mathuba, kukapatikaniwa malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa hapa nia yako katika kule kufanya ibada, katika kule kufanya matendo ya halali, naam, inakuwa ni ibada, kama vile kutafuta riziki ya halali ili ulishe familia yako, ili upate riziki, upate riziki uweze kuwa na nguvu za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa maadamu unatafuta riziki ya halali ama mubah, lakini umeweka pia nia safi ya kwamba niende nilishe familia yangu, familia yangu niwalishe vizuri, na mimi pia nipate riziki ili nipate kusimama na nguvu nikimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanqalibu ila taa, ile amali mubah, ile kazi ambayo unaifanya halali inabadilika ikawa taatullahi azza wa jalla, inakuwa inabadilika inakuwa ni kule ni taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhatu ajrun mathuba, ambayo inastahiki malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu nia yako ya kufanya ile nia yako kufanya ile kazi kwamba ulishe familia yako. Sasa kwa vile unaishi familia yako katika chakula cha halali, riziki ya halali, basi ile inabadilika, si kazi tu ya halali, bali vile vile inakuwa ni taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu pale unajiepusha kwamba sitaki kulisha familia yangu riziki ya haramu, nataka nilishe familia yangu riziki ya halali. Sasa unakuta kwamba ile kazi ambayo unaifanya ya halali kwa ajili ya kusimamia familia yako, kwa ajili ya kuwasaidia watu wako wa karibu na familia yako, basi inakuwa yanqalibu ila taa dhat ajrun wa mathuba, inabadilika inakuwa ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaenda kukulipa malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuangalie sana katika masala ya nia. Katika masala ya nia, aya zimekuja aya nyingi sana na ahadith zimekuja hadithi nyingi sana ambazo tumesoma hapa na kuna zile ambazo hatukuzisoma. Kwa hivyo mwanafunzi au msikilizaji pia ana nafasi ya kupegua na kuangalia na kufanya uchunguzi mpaka akapata kwamba hii nia lazima aitekeleze iwe safi ili apate kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo mazuri. Mlango wetu wa pili, al-adab ma Allahi azza wa jalla. Al-adab ma Allahi azza wa jalla, kuwa na heshima na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika mwanadamu awaye yule inafaa yeye akuwe na adabu na heshima na Allah Subhanahu wa Ta'ala muumba wake. Falmuslim yandhuru ila ma lillahi ta'ala alayhi min minan la tuhsa. Muislamu anaangalia zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo alimneemesha, ambazo huwezi ukasihesabu. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha katika neema kubwa ambazo Muislamu au mwanadamu hawezi akasihesabu akazimaliza. Wa neema la bud la tuaddu, na pia vile vile huwezi ukazihesabu. Hivyo hapa unakuta kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu katika neema nyingi, akasema wama bikum min ni'matin famin Allah, hakika nyinyi hakuna neema ambayo mnayo, hakuna mambo ambayo mnayofaidika nayo isipokuwa zote neema hizo zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura An-Nahl aya ya 53, wama bikum min ni'matin famin Allah, hakika nyinyi hakuna neema ambazo mnazo isipokuwa zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa mtazihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwezi mkazimaliza. Fayashkurullaha ta'ala alaiha bilisanihi wa bihamdihi wa thanai alayhi bima huwa ahluhu. Basi mwanadamu Muislamu anapojua neema kama hizi, anapofahamu neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha, fayambaghi lahu an yashkura Allah azza wa jalla, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilisanihi, kwa ulimi wake, kwa kusema alhamdulillah kila wakati, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wake kila wakati, alhamdulillah, alhamdulillah. Mpaka katika ile swala tukianza kuswali lazima tuanze kusoma suratul Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin. Pia hiyo inaonyesha kwamba kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema ambazo ametuneemesha. Bihamdihi wa thanaa alayhi bima huwa ahluhu, na pia tumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bima huwa ahluhu. Wa bijawarihi bitaskhiriha fi ta'atihi, na pia vile vile kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viungo vyetu vyote. Namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusailishia viungo vile katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bijawarihi wa taskhiriha fi ta'atihi, Na pia vile vile amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia viungo vyake, mikono, miguu, masikio, macho, taskhiriha fi taati, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusailishia viungo kama hivi kwa ajili ya kumcha na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayakunu hadha adaban ma'a minhu ma'a Allah azza wa jalla, hii inakuwa kuwa na adabu na heshima na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idh laysa min al-adab fi shay'in kufrani ni'am, sio katika adabu wala heshima kule kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa juhudu fadli al-mun'im, kule kukanusha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ndugu zangu Waislamu, tukianza kuhesabu neema ya macho hatuwezi kumaliza. Macho inapokuwa inatizama kitu, ikitizama inapeleka akili, inapeleka signal katika akili ya kwamba ile rangi nimeona rangi nyeupe, ile rangi nimeona rangi nyekundu, ile rangi nimeona rangi ya manjano. Sasa unafahamu ya kwamba ile rangi ni gani? Rangi nyeupe. Sasa hiyo ni neema moja tu ambayo hatujaimaliza, huwezi kuhesabu kaimaliza. Naam. Unapokuwa katika sehemu tofauti tofauti, ukiona signal, macho inapeleka signal katika akili ya kwamba kile ni kitu fulani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na neema nyingi nyingi za masikio, naam, neema za mikono na miguu na kusikia, hizo zote neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu kama huyo. Wayandhuru almuslim ila ilmihi ta'ala bihi wattilaihi ala jamii ahwalihi. Mu'min au Muislamu anafaa aangalie, ajue kwamba katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia elimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana elimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ujuzi, na yeye anamfahamu vizuri sana, fi jamii ahwalihi, katika hali zake zote. Sasa hapa ndio pale Muislamu na kana kalbuhu minhu mahabatan, moyo wake nitakana uwe na muogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafsuhu lahu waqara wa ta'dhiman, na pia vile vile kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpatia katika hali ya juu. Fayakhjal min ma'siyatihi, bas akaogopa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayastahyi min mukhalafatihi, na pia vile vile anamuonea haya kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal khuruj an ta'atihi, na pia kutoka katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo nakuta kwamba mwanadamu anapoangalia anaona kwamba wewe, mimi na wewe tuko katika elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha navyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuona, na Mwenyezi Mungu hakuna kitu chochote ambacho kimefichika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayanzuru almuslimu ilayhi ta'ala waqad qaddara alayhi, na Muislamu lazima aangalie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria kila kitu. Wa akhadha binasiyatihi wa annahu la mafarra lahu wala mahraba. Ajue kwamba yeye hana makimbilio, hawezi akakimbia akakotoka katika elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La mafarra lahu wala mahraba wala manja wala malja minhu illa ilayhi, wala hakuna makimbilio wala hakuna pa kukimbilia isipokuwa ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hapa unakuta kwamba sisi wote wanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala tuko katika kando na elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu na neema za Mwenyezi Mungu ametuneemesha, tuko katika macho na tuko katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa Muislamu anakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu ambaye hashindwi. Wayandhuru almuslim ila shiddati batshi rabbih, angalie ule ukubwa na uzito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Wa ila quwwati intiqamihi, na namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapolipa wale ambao walitenda ovu. Wa ila sur'ati hisabihi fayattaqihi bitaatihi, na namna gani Mwenyezi Mungu ana haraka, anafanya hisabu yake kwa haraka kabisa, kila mmoja akawa amepata hisabu yake. Fayattaqihi bitaati, basi huyo mu'min, huyo Muislamu atakiwa amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza yale ambayo ni mambo ya taa, ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayatawaqahu biadami maasiyatihi, na muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasi na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayakunu hadha adaban minhu ma'a Allah, inakuwa hii na ile ambayo tumezungumza inakuwa ni kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idh laysa min al-adab inda dhawil albab ayata'arrada bil ma'siyah, sio katika adabu kulingamana na wale wana akili za busara, ayata'arrada bil ma'siyah, kujiweka kufanya madhambi, wa dhulmi, na kufanya dhulma, al-abdu dhaif, kudhulumu kiumbe au mja mnyonge, al-ajiz lirabbi al-aziz al-qadir, kiumbe ambayo ni dhaif, ambayo anamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lirabbi al-aziz al-qadir, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mweza na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, wal qawiyul qahir, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wali. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka katika kuadhibu watu au kuadhibu watu katika madhambi ambayo wanafanya, hakuna ambaye anaweza kuwanusuru. Inna batsha rabbika, hii ni Sura Rad aya 11. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema katika Sura Al-Buruj, inna batsha rabbika la shadid. Sura Al-Buruj aya 12, inna batsha rabbika, hakika kule kushika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kali na ni kubwa mno. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tunapojua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuona, inafaa sisi tuweze kumcha na kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adabu na heshima, ili tusiingie katika wale ambao walimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakapata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khulasatul qaul, kwa ufupi kabisa, kwamba anna shukra almuslimi rabbihi ala ni'amihi, hakika Muislamu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema ambazo amemneemesha, wa hayaahu minhu ta'ala inda almaili ila masiyatihi, na pia akuwe na haya wakati anapokuwa yuanguka katika maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasadaqa al-inaba ilayhi, wasidqa al-inabati ilayhi, na pia vile vile awe na kurudi kwa ukweli, kurudi ya kiuhakika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watawakkala alayhi wa rajaa rahmatihi, na pia kutawakali kwa Mwenyezi Mungu, kuwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rajaa rahmatihi, na pia awe anatarajia rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal khawfa min naqmihi, na pia awe anaogopa adhabu na kasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa husna dhannu bihi min injazi wa'dihi, na pia akuwe na dhana nzuri ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatekeleza yale ambayo alituahidi katika Qur'an. Naam, akasema wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun, na katika mbingu kuna riziki zenu na yale ambayo mliahidiwa, ambayo ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa unakuta kwamba mwanadamu mwisho wa lahadha wa maisha yake ya dunia anakuwa na husnu dhanni billah, anakuwa na dhana nzuri kumdhania Mola wake kwamba atamuepusha na adhabu ya kabri, atamsailishia mbele ya safari, atapata mwisho mwema, na mwisho kabisa Allah atamkinga na adhabu ya kabri na adhabu ya moto, na atamwingiza katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Husnu dhanni billah, kuwa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanadamu anapokuwa anaishi katika dunia kama hii, huku anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na nia ambazo neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha, na akawa anamwogopa Mwenyezi Mungu na anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa na hofu, kisha baadaye anakuwa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo Muislamu ambaye anakuwa safari yake inakuwa ni nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arzuqna wala taka. Tunaingia katika al-adab ma kalamillahi ta'ala al-Quran al-Karim. Al-adab ma kalamillahi ta'ala, kuwa na adabu na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matukufu, Quran takatifu. Yu'minu al-muslim biqudsiyati kalamillahi ta'ala, mu'min anakuwa na heshima na utukufu na kuyaadhimisha, kuyatukuza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an. Wa sharafihi wa fadlihi ala sa'il kalam, na anaitukuza Qur'an kuliko maneno ya viumbe wote. Waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha, hakika nani ambaye ana maneno mazuri kuliko maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nani ambaye anazungumza vizuri kuliko Qur'ani takatifu. Sasa hapa sisi Waislamu tunatakiwa tuwe na heshima na tuitukuze Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalamullahi alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo hayana urongo, ambayo hakuna hayapatwi na batili nyuma wala mbele yake, yamelainika na yamesimama imara, na ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man qala bihi sadaqa, atakayesema katika kusema kwa Qur'an huwa amesema ukweli. Man hakama bihi adala, na yule ambaye atahukumu kupitia kwa Qur'an basi atakuwa amehukumu hukumu iliyo ya sawa. Wa anna ahlahu hum ahlallahi wa khaswatuhu, na hakika wale wasomaji wa Qur'an, watu wenye kusoma Qur'an, wenye Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejinasibisha kwao akasema khaswatuhu, na wana ni khaswa, ni watu wa khaswa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almutamassikuna bihi najuna faizuna, watakaoshikamana na Qur'an basi hao wataokoka na hao watafaulu. Walmu'riduna anhu halaka khasiruna, ni wale ambao wanapatia Qur'ani mgongo, wakaipuuza Qur'an, wakiweka Qur'ani nyuma yao, wakawa hawafuati Qur'an, wameangamia na watapata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayazid fi imani almu'min bi'azamati kitabillahi wa qudsiyatihi wa sharafihi ma warada fi fadli anil manzil munazzal alayhi. Wayazid fi imani almuslim, na pia vile vile imani ya muslim, imani ya Muislamu inakuwa imani ya hali ya juu. Kwa sababu gani? Kudsiyatihi, kwa sababu ya kushikamana na kitabu cha kitabu Allahi azza wa jalla, wa kudsiyatihi wa sharafihi, kwa maana Qur'ani na kuitukuza Qur'ani na namna gani Qur'ani ilivyoshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akatuhimiza katika hadithi zake ambazo katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, na pia vile vile katika Sahih Muslim Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza akasema, iqra'ul Qur'an fa innahu yaji'u yawm al-qiyamah shafi'an li sahibihi, someni Qur'an Hakika Qur'an itakuja siku ya Kiyama ni yenye kumwombea yule ambaye alikuwa akisoma. Sasa ndugu yangu Muislamu, jiulize, wewe wasoma Qur'an? Kwanza kabisa mimi ambaye nazungumza hapa, je, nasoma Qur'ani? Hii swali ambalo kila mmoja wetu anajiuliza, mimi na wewe mwanafunzi na kila mwenye kusikiliza. Je, mimi na wewe tunasoma Qur'an? Hapa Mtume anatuambia kwamba ikra'ul Qur'an fa innahu yaji'u yawm al-qiyama shafi'an li sahibihi. Someni Qur'an, hakika Qur'an siku ya Kiyama itakuja kuombea. Na pia vile vile Mtume akasema katika hadithi ambayo iko katika Sahih Bukhari, akasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule ambaye atakayejifundisha Qur'an kisha akaifundisha. Yaani huyu ndio mtu bora katika macho za watu, huyu ndio mtu bora katika macho ya sheria, huyu ni mtu bora katika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu ni mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Rabbul Izzati wal Jalal. Man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, akajifundisha Qur'an, akaanza pale mwanzo alif ba ta tha jim ha kha, mpaka akamaliza kuanza kuunganisha maneno, mpaka akajua kusoma Qur'an. Wa 'allamahu, hakutosheka, bali naye akafundisha watu namna gani wajue kusoma Qur'an, watu wakajua kusoma Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba huyu ndio mtu bora kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ulimwengu wa leo tunaona wale walimu wa Qur'an ni wale watu wa chini sana, ni watu wa chini sana, lakini wallahi billahi tallahi mbele ya Mwenyezi Mungu hawa ndio watu bora. Ni kipimo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama amekipima watu bora ni watu ambao wanasoma Qur'ani kisha wanafundisha Qur'ani. Pia vile vile katika hadithi ambayo iko katika Sahihi, imesoma ni Musnad Imam Ahmad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ahlul Qur'an ahlullahi wa khassatuhu, wasomaji wa Qur'an, watu wa Qur'an ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni watu wa khaswa wa Mwenyezi Mungu. Unajua kuna watu fulani na kuna watu khaswa. Ukisikia mtu anasema kwamba hawa ni watu wetu bwana, lakini huyu ni khaswa, huyu ndiye anajua siri zangu zote, huyu ni kadha kadha, huyu ni khaswa kwangu mimi. Sasa huyu maana yake amempatia daraja hali ya juu tofauti na wale wengine, yaani amemhusisha yeye ni mtu wake khaswa kando na wale wengine. Sasa ndio hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kwamba anasema kwamba ahlul Qur'an hum ahlullah wa khassatuhum, hawa wenye kusoma Qur'an, watu wa Qur'an ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni watu ambao wako katika Mwenyezi Mungu, ni watu wa khaswa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza akasema, innal quluba tasda'u kama yasda'u alhadidu. Faqila ya Rasulullah wama jala'uha faqala tilawatul Qur'an wa dhikrul maut. Hadithi katika Baihaqi na pia vile vile Mizanul I'tidal. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba innal quluba tasda'u, hakika nyoyo hupiga ile gutu, moyo ukawa umesusua, moyo ukawa umepiga nini gutu, kama yasda'ul hadidu, kama vile chuma kinapokeuka kikapiga ile kutu ule weusi. Faqila ya Rasulullah, kukasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wama jalauha, sasa moyo unapokuwa umepiga ile kutu ule weusi, majalao ni nini kinachosafisha moyo mpaka kurudi katika hali yake nzuri? Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tilawatul Qur'an, kule kusoma Qur'ani, wa dhikrul maut, na pia vile vile kukumbuka kifo kila wakati. Hakika kusoma Qur'ani kila wakati unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala direct. Ukisoma Qur'ani unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala direct, kwa sababu Qur'ani kalamullah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Qur'ani ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ni desturi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa mwanadamu, sheria ya Mwenyezi Mungu kuja kwa mwanadamu. Sasa tunapokuwa tunasoma Qur'ani, tufahamu ya kwamba tuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusome tufahamu ya kwamba tunaongea na Mwenyezi Mungu direct. Na ndio maana ni sunna kutawadha halafu kakaa ukaelekea kibla wakati unasoma Qur'ani ili kuitukuza ile Qur'ani. Wa dhikrul maut, vile vile pia kukumbuka kifo ni kule kusafisha pia moyo. Unapokumbuka kwamba mimi kuna siku moja nitakufa, sijui nitakufia wapi, kisha nioshwe, nitue marashi, nikafiniwe. Mimi mwenyewe nilikuwa naoga nikiwa mzima, lakini siku hiyo unaoshwa, unageuzwa kulia kushoto, naam, kisha baadaye unapakwa marashi, kisha baadaye unakafiniwa, unaweka ndani ya sanda, unaweka ndani ya tusi, jina lako lishabadilika, lishakuwa marehemu, ataswalia wapi? Kisha baadaye unaswalia swala yako ya mwisho, haina rukuu wala sijida. Kisha baadaye unaenda kuzikwa, unawachwa kule na wale marafiki zako, jamaa zako wote wanakuacha kaburini peke yako. Hakika hii ni siku nzito kweli, ndugu zangu Waislamu, na hili ni tukio kubwa ambalo mwanadamu inafaa akumbuke kila wakati ya kwamba mimi kuna wakati nitakufa. Ukikumbuka kwamba mimi kuna wakati nitakufa, nitaondoka duniani, basi wewe inakupelekea moja kwa moja automatically kufikiria mambo mema na kufanya mambo mema. Ukijua mimi wakati wote naweza kuondoka katika ulimwengu kama huu, nitaenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kitu gani? Sasa hii kumbuka kifo, vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba akthiru min dhikri hadhi min ladhat, fanyeni wingi kukumbuka chenye kukata ladha, chenye kukata raha, chenye kukata starehe na anasa na mpangilio na plani ambazo umezipanga za future yako, maisha yako ya baadaye. Sasa tufanye wingi kukumbuka kitu kama hichi ambacho ni nini? Almaut, kifo. Sasa ndugu yangu Muislamu, unapokuwa unakumbuka kifo kila wakati, utajikuta kila wakati wewe unatenda matendo mema, unajikuta kila wakati wewe unajiepusha na mambo maovu, kwa sababu wewe watembea lakini wewe ni maiti. Wewe unatembea lakini sanda yako sha inatengezwa jioni. Wewe unatembea lakini leo ni usiku wako, ni usiku wako mwanzo kuingia kaburini. Ndugu yangu Muislamu, hii inampelekea mu'min akawa yeye anajiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mambo ambayo inafaa wakati Muislamu anapotaka kusoma Qur'an, ayaqra ala akmalil halat, aisome Qur'an akiwa katika hali ambazo zimekamilika, min tahara, akiwa msafi, umetawadha, wastikbali alqibla, umeelekea kibla, wajulusi fi adabu wa qarin, na pia umekaa katika hali ya heshima na adabu, sababu uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina haja uketi ovyo ovyo, haina haja ushike Qur'ani wewe hauna udhu, wewe si tahara. Haina haja usome Qur'ani uelekee mashariki magharibi, elekea kibla, sehemu ambayo tunaelekea wakati tukisoma. Kwa hivyo hizi ndo hali ambazo mu'min mtakana wakati akisoma Qur'an ajipambe nazo. Pili, ayuratilahu wala yasra fi tilawati, asome Qur'an wala asifanye haraka haraka ya kusoma Qur'an, asifanye haraka haraka ya kusoma ile Qur'an, asome Qur'ani kwa hali ya wastani. Fi aqalli fala yaqra'uhu fi aqalli min thalath layalin, asihitimishe Qur'an naam chini ya siku tatu. Chini ya siku tatu kuhitimisha Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza jambo kama hili. Ni kauli sallallahu alaihi wasallama, man qara alqur'ana fi aqalli min thalath layalin lam yafqahu, mwenye kuhitimisha Qur'an chini ya siku tatu, lam yafqahu, basi wewe hakuifahamu Qur'an. Amesoma haraka haraka, spidi sana ambayo hakufahamu amesoma kitu gani. Lakini unapokuwa unasoma kwa utaratibu, unapokuwa unasoma vizuri, unafahamu maana yake. Unapofahamu maana yake ndio unapata ufahamu wa Qur'an. Lakini unaposoma haraka haraka, Herufi zingine unazitamka makosa makosa, ile inakuwa ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ile ambaye atasoma Qur'an akahitimisha chini ya siku tatu, basi hakuifahamu Qur'an. Wa amara ar-rasul alayhi salatu wasalam Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma an yakhtima al-Qur'ana fi kulli sab'in. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimamrisha Abdullah ibn Umar an yakhtima al-Qur'an fi kulli sab'in, akhtimishe Qur'an baada ya siku saba. Hii ni hadithi, ni kuhitimisha Qur'an baada ya wiki, yani siku saba unahitimisha Qur'an. Lakini niambie, ukihitimisha Qur'an kwa siku mbili, utakuwa hukusoma ile Qur'ani vizuri wala hukufahamu maana yake. Kama kana Abdullah ibn Mas'ud wa Uthman ibn Affan wa Zaid ibn Thabit yakhtimunahu fi kulli usbu'in marra. Hao maswahaba na hawa ni katika maqurra, qurra sahaba, Abdullah ibn Mas'ud, Uthman ibn Affan, Zaid ibn Thabit, yakhtimunahu fi kulli usbu'in marra, walikuwa wanahitimisha Qur'an baada ya wiki, baada ya siku saba wanahitimisha mara moja, kisha wanaanza tena. Hawa ni maqurra, qurra sahaba, wasomaji wa Qur'an katika zama za masahaba. Hakika unakuta kwamba walikuwa wanasoma Qur'an namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anasoma Qur'an kwa sauti nzuri kabisa, mpaka Mtume alihusia akasema, anayetaka kusoma Qur'an kama vile ilivyoteremka, basi asome katika kisomo cha Ibn Abdi. Ibn Abdi akawa anakusudia nani? Abdullah ibn Mas'ud. Uthman ibn Affan katika kifo chake anauawa huku yasoma Qur'an, amefunga na huku anasoma Qur'an. Wa Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Thabit alikuwa ni katika wale masahaba ambao Abubakar radhiallahu anhu aliwateua kwamba waende waandike. Uthman ibn Affan aliteua kwamba waende waandike Qur'an. Kwa hivyo nakuta kwamba hao ni masahaba ambao walikuwa wanasoma Qur'an. Pia katika hali ambayo nitakana mwenye kusoma Qur'an ajipambe nayo, ayaltazim alkhushu'a inda tilawati, wakati akisoma Qur'an akuwe na unyenyekevu, akuwe na unyenyekevu, kwa sababu unasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, hausomi magazeti, hausomi storybooks, hausomi alif lela ulela, unasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokamilika. Sasa Muislamu kama huyu anajipamba na sifa ya unyenyekevu, wa ayadhhara alhuzna wa ayabkia au yatabaka. Wakati unasoma Qur'an, wakati unafika katika aya zingine unahuzunika ile adhabu, na pia unafika katika aya zingine unalia au ajilize yabki an yabkia au yatabaka, in lam yastati albuqa, ikiwa hawezi, ila yastati albuka, ikiwa hawezi kulia basi ajilize. Ni kauli Rasuli sallallahu alaihi wasallam, kama vile Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba inna hadha alquran nazala bihuznin, hakika hii Qur'an imeshuka kwa huzuni. Fa idha qara'tumuhu fabku, mnaposoma Qur'an basi jilizeni. Fa illam tabku fatabaku, ikuwa mwezi kulia basi jilizeni, yani jilazimisheni kulia. Naona hapa kwamba inaonyesha kwamba yule mwenye anasoma Qur'an hii anasoma kwa khushu. Vile vile katika hali ambayo nitakana Muislamu ajipambe nayo wakati wa kusoma Qur'an, ayuhassina sautahu bihi, pia apambe sauti yake, asome kwa sauti nzuri, sauti nyororo, sauti ya kuvutia. Ni kaulihi sallallahu alaihi wasallama, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi inda Musnad Imam Ahmad kwamba zayyinul Qur'ana biaswatikum, pambeni Qur'an kwa sauti zenu nzuri. Maana wakati unasoma Qur'an, soma Qur'an kwa sauti nzuri, soma Qur'an kwa sauti Nzuri. Sasa hapa tunahimizwa wakati Muislamu anaposoma Qur'ani pia hali nyingine ajipambe nayo, ajipambe na katika kusoma Qur'ani vizuri. Pia vile vile ayasirra tilawatahu in khashiya alayhi ala nafsihi riyaan au sum'a au kana yushawih bihi ala musalli. Pia vile vile asome Qur'ani kwa sauti ya chini kama anahofia in khashiya ala nafsihi riya, kama anahofia kwamba itakuwa ni riya, kujionyesha, au sum'a au kusifiwa, au kana yushawishu bihi ala musalli, au kutoa sauti kubwa mpaka kuwashawishi wale ambao wanaswali. Unapokuwa labda kusoma Qur'an msikitini, mtu ameingia kuswali, basi punguza sauti yako ili usome kwa sauti ya chini, yule ambaye anaswali ajue anatekeleza ibada ile, akuwe na khushu katika swala yake. Unapokuwa unasoma kwa sauti kubwa na yule ambaye yuaswali kwa karibu na wewe anachanganyikiwa mpaka anasahau ile khushu yake katika swala inatoweka kwa sababu sauti yake ya Qur'an iko juu. Lakini lau utasoma kwa sauti ya chini, basi atajielewa ya kwamba ana swali swala ipi na itakuwa yeye anaswali vizuri. Pia vile vile katika namna ya kujipamba wakati kusoma Qur'an, ayatluhu bitadabburin wa tafakkurin ma ta'dhimi lahu wa istihdar alqalbi wa tafahumi limaanihi wa asrarihi. Ayatluhu bitadabburin, asome Qur'an kwa mazingatio, wa tafakkurin, na fikra, akifikiria, akifika katika zile aya za kubashiria watu peponi au mambo mema, akuwe na mazingatio, na ikifika katika aya ambazo zinaonyesha adhabu pia afikirie na awe na kuitukuza ile Qur'an. Wastihdar qalbi, pia vile vile ahudhurishe moyo wake. Watafahum limaanihi wa asrarihi, pia afahamu maana ya Qur'an. Hapa ndio atakapokuwa anasoma Qur'an atakuwa anasoma katika khushu, na pia atakuwa anahudhurisha moyo wake, na pia atakuwa anasoma namna inavyotakiwa aisome. Wa alla yakuna inda tilawati min alghafilina inda almukhalifina lahu. Pia vile vile wakati kusoma Qur'an asiwe anasoma Qur'an na huku ameghafilika, anafikiria mambo mengine, akili haziko pale wakati wa kusoma Qur'an. Sasa wakati anaposoma Qur'an anatakana asome Qur'an akili ziwe pale pale, anajua anasoma kitu gani. Sasa unakuta kwamba hizi ni hali ambazo Muislamu anapokuwa anasoma Qur'an akuwe ajipambe nazo. Kwanza asome Qur'an wakati ni tahara, ameelekea kibla, amekaa kikao kizuri kwa heshima na adabu. Pili, asome Qur'an wala asome haraka haraka, asome katika hali nzuri, wala akitaka kukamilisha akamilishe baada ya siku 6, baada ya siku 7, si akamilishe chini ya siku 2. Pia vile vile asome Qur'an wakati ana khushu. Pia vile vile asome Qur'ani, aipambe Qur'ani kwa sauti yake nzuri. Pia vile vile asome Qur'an katika wakati ambao wakati kusoma Qur'an azingatie Qur'an na awe na afkari nzuri katika Qur'an. Na pia vile vile wakati kusoma Qur'an asiwe miongoni mwa wale ambao walioghafilika wafahamu anasoma kitu gani. Ndugu zangu Waislamu, tunapokuwa nasoma, napokuwa pia naendelea na kusoma Qur'ani pia akuwe anasifika na sifa nzuri na ambazo maswahaba walikuwa wanasifika nazo, wanakuwa wanajitahidi katika kusoma Qur'ani na hao wanasoma Qur'ani vizuri, na pia vile vile wanajiepusha na mambo ambayo Qur'ani imekataza. Hiyo ndio takana Muislamu akisoma Qur'ani akuwe na adabu kama hizi. Pia al-adab ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, pia mu'min wakati atakiwa akuwe na adabu na heshima na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishqa almuslim fi qira'at nafsihi biwujudi al-adab al-kamil ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dhalika al-asbab at-taliya. Mu'min Islam anakuwa na adabu na heshima na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, adabu tena zilizokamilika, kwa sababu huyu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi wa umma na ni mwalimu wa umma na ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua awe ni kiongozi, kielelezo cha umma huu wa mwisho. Sasa huyu ni mwanadamu ambaye lazima Waislamu tumuheshimu na tumtukuze kuliko wanadamu, kuliko mwanadamu yeyote yule, kwa sababu ambazo wanazuoni wetu wametupangia hapa. Anna Allah Ta'ala qad aujaba lahu al-adaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwajibikia sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe na adabu nzuri alayhi salatu wassalam, ala kulli mu'minin wa mu'mina, juu ya mu'min wa kiume na mu'min wa kike, tukuwe na adabu nzuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika bisarihi kalamihi azza wa jalla, neno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya waziwazi imesadikisha haya kwamba tuwe na adabu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia katika Suratul Hujurat, hii inaitwa Suratul Adab, sura ya adabu, sura ya heshima, Suratul Hujurat. Namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza, ametufahamisha tuwe na adabu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika aya ya kwanza katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, enyi mliamini msitangulize kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Yaani usitangulize kauli, usitangulize akili yako na fikra zako zisiwe mbele ya Qur'ani, siwe mbele ya Qur'ani wala mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ukatanguliza maneno yako. Hasa hapa ni kwamba utangulize Qur'ani, kisha pili ufuatishe hadithi za Mtume au mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndugu zangu Waislamu, zimekuja aya nyingi ambazo zinatuhimiza kwamba tusitangulize kitu chochote mbele ya Qur'an wala mbele ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, la tarfa'u aswatakum, msinyanyue sauti zenu, fawqa sauti nabii, juu ya sauti ya Mtume. Msinyanyue sauti zenu kumtolea Mtume maneno ya ukelele, maneno ya sauti. Wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, kama vile nyinyi mnavyojidhihirisha na mkazungumza sauti za kubwa nyinyi kwa nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ikiwa mtafanya hivyo, antahbata a'malukum wa antum la tash'urun, matendo yenu yote ambayo mnayafanya, ibada zenu zote ambazo mnaziabudu zaweza zikaharibika, wa antum la tash'uruna, ilhal nyinyi hamjui, kule kunyanyua sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio unaona baadhi ya tabi'in kama Imam Malik rahimahullahu ta'ala alikuwa akifundisha hadithi msikitini, sauti yake inakuwa chini. Anasema kwamba siwezi kunyanyua sauti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile alikuwa anastadili na hii aya ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, na wengineo watangulizi wetu wema. Sasa hapa imekuja aya nyingi ambazo tunatuhimiza namna gani sisi yatakiwa tuwe na adabu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pasina kumtanguliza na kitu chochote wala kutanguliza maneno yetu na afkari zetu Mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine kwa haraka haraka kukamilisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha toa yake, naam, toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwanza, alafu toa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile mapenzi yake, mahabbatullah, alafu kakuja mahabbatullah, mahabbatu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo toa ya Mwenyezi Mungu ya kwanza, alafu toa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya pili. Mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwanza, kisha mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha jambo lingine ambalo Mwenyezi Mungu ametuhimiza kwamba tuhukumiane vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehukumu, wala tusije tukatofautiana. Kuhukumu namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehukumu, wala isibakie kwetu sisi ile hadithu nafsi, mnong'ono wa ndani ya kwamba hii hukumu si sawa, hukumu hii si sawa. Tuwe tumetosheka na hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tujue kwamba ikhtasahu Allahu ta'ala min jamali al-khalqi wal khulqi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhusisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umbile nzuri na pia vile vile katika tabia nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia nzuri. Na pia akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa kwa nyinyi ni kielelezo bora. Kwa hivyo hapa kwa mukhtasar adab ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya kuwa kwanza bitaati, kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika lile ambayo ameamrisha, alla yuqaddima ala hubbihi wa tawqirihi wa ta'dhimihi hubbi makhluqin au tawqirihi, yani usitangulize mapenzi na kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi katika mapenzi ya mwanadamu aina yote. Mualatu man kana yuwali, na pia kumpenda mtume katika wale ambao walikuwa wanampenda. Wa muadatu man kana yuadi, na wale ambao kufanyia wadui wale ambao walikuwa wanafanyia mtume kama wale makafiri na watu wengine. Ijlali ismihi wa tawqirihi, na pia vile vile kutukuza jina lake. Anapokuwa anatajwa anasema sallallahu alaihi wasallam, si mtume akitajwa umenyamaza tu, pale unamtukuza kwa kumtakia rehema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tasdiku fi kulli ma akhbara bihi, pia kumsadikisha katika yale ambaye alielezea. Ihya sunnatihi wa idhar shari'ati, pia vile vile kuhuisha zile sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama amezuhuisha na zile sheria ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khafdhu saut inda qabrihi, pia vile vile katika wale ambao wanaenda kufanya ibada ya haji na umra kule Maka, wakati wanapokwenda Madina kule kusali katika msikiti wa Mtume na kuzuru kaburi lake, basi sauti zao ziwe chini. Hubu salihina muwalatihim, pia vile vile kuwapenda wale watu wema na kuwafanyia mapenzi kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza. Basi ikiwa tutafanya mambo kama haya, basi tutakuwa tumekamilika al-adab ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa tumetekeleza adabu na heshima ambayo itakana tukuwa nayo kwa kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika yale ambayo tumekumbushana kwayo hapa, atuwezeshe tu wenye kufuata na atujalie katika yale ambayo tumetahadharishana hapa, tuwe ni wenye kujiepusha, ili na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku mwisho mwema na atakabali ibada zetu na atufishe tukiwa Waislamu waliokamilika. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.